Bwana, mchezo wa kimataifa kusaka tiketi, hizi zikiwa ni mechi za awali tu za klabu bingwa barani Afrika. Michuano imeanza rasmi leo, ilikuwa ni ASAS ya Djibouti ikikaribisha Young Africans na matokeo ni kama ambavyo yamemalizika hivyo, Young Africans ikiondoka na ushindi wa goli 2 ikiwa ugenini. Hapa niko na mashabiki wa Yanga, kuna Tuntufye, kuna Kigelegele ambao wataenda kutuambia kwa kile ambacho wamekitazama, wanaona Yanga yao iko tayari kimataifa. Tuntufye, Mtutwe, Bwana, Yanga iko tayari kimataifa kwa wewe unavyoiona?
Mtutwe. Yes. Bwana we. Umeliona soka lakini? Hili soka tulisema soka gani hili?
Boli
Soka kama hili unaweza kulipata wapi?
Kigelegele, mnalihitaji hili soka lenu?
Of course, I can tell you my name is Kigelegele Yanga. I was born in order to Young Africans. Okay. Game tumeiangalia, game ni nzuri sana. Game imeisha kwa goli 2 ila kwa sisi yani mashabiki Tumeona goli ni 3 kwa sababu tumefunga goli, beki kaokolea ndani, tunaambiwa sio goli, pwete la pwete.
Sisi hao.
Kwa hiyo tumetoka na goli 2 si haba. Alafu kuna kitu kingine ambacho nimekiangalia kwenye mechi kama hii. Naona kama vile Yanga sijui tuongezewe muda inapocheza, yani zile dakika 90 zivunjwe kidogo tu, tunapewa hata dakika 100, 150, 130 au 120 ndio mpira unaisha pindi Yanga inapocheza, kwa sababu tumeshtukia tu mpira umeisha. Unaona? Alafu kimwangalia Aziz Ki, nadhani kuna watu walikuwa wanasema oh sijui nini nini na nini, Aziz Ki, Kennedy Musonda kama hivyo ndio wana score magoli hayo wanatupeleka.
Mmemuona Azizi yule ambaye mlikuwa mnamhitaji kutokea ASEC?
Of course mimi nikwambie tu kwamba Aziz Ki alisajiliwa kwa ajili ya kuwa sehemu ya kuipa matokeo klabu ya Yanga pasina kujali anafunga au yeye anachangia Yanga kupata magoli hayo. Leo ametumbukiza goli la kwanza, Kennedy Musonda naye anakuja anaweka. Mimi niseme tu ya kwamba hawa Dibuchi sijui Dibuchi umo umo.
Asasi.
Asasi Dibuti sijui Dibuti. Tungesema tuweke ile nondo nondo, tucheze ile nondo nondo. Hawa kaka shehe. Sasa mtu leo tulikuwa ugenini.
Na itambulike hiyo tupo ugenini.
Ninajua wao watakataa. Leo tulikuwa ugenini.
Mpo Djibouti leo.
Tuko Djibouti. Afu hali ya hewa ya Djibouti. Oh my God. Hali ya hewa Djibouti.
Inanukia.
Tuko Djibouti hapa. Kwa hiyo mechi inayofuata tutakuwa ugenini. Kwa hiyo wewe Tutakuwa oh my God ulimi koma.
Nyumbani.
Mechi inayofuata Yanga tutakuwa nyumbani. Umeona? Kwa kama leo ugenini nimeshinda 2 goals.
Nyumbani.
Nyumbani je? Yaani nimeshinda goli 2 ugenini na mpira mwingi mpaka nikatamani dakika ziongezwe. Mimi nashangaa tu dakika zimeisha. Sasa dakika zinaishaje? Yanga inapocheza mpira mkubwa, magoli ya kutosha, tumeridhika. Atakayesema yake aseme yake, lakini sisi tumeridhika, tumefurahi kuiona Yanga yetu imeanza vizuri katika mashindano ya klabu bingwa. Hii ni klabu bingwa, usiniambie maneno eti kuna wala pembe pembe tu mmecheza na timu nyepesi. Hakuna timu nyepesi. Ameyataka mwenyewe, ameutaka mziki huo aucheze.
Umekuja umalizie kwa kunitajia wachezaji ambao leo hii unaona wamekiwasha.
Kaka, siku zote mimi nikwambie Maxi mtu yao yao ka perform uje yao yao.
yao yao
Haya, Kennedy Musonda Mzinze mwenyewe kacheza vizuri, njoo maliza na Aziz Ki mwenyewe. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nikwambie Yanga kila mchezaji ana nafasi yake katika kuipa matokeo klabu ya Yanga. Na huwa sipendi sana ili swali, huwa nalipenda lakini sana kwa sababu ninajionaga kama vile ni kila mchezaji amecheza vizuri tu. Kwa sababu wengine wako wanawajaji wachezaji eti mzuri ni yule anayefunga magoli tu au anayempiga mtu tobo. Hapana, wachezaji watu wamecheza vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote safari imeanza vyema na leo tulikuwa ugenini, mechi inayofuata tunakuwa nyumbani. Wananchi popote pale ulipo, itakuwa sio vizuri nisipogusia swala la changamoto ya uwanjani. Watu wengi wamekuja hapa wakajikuta uwanja umekaa umejaa. Mimi mwenyewe nilikuwa miongoni mwa waliochelewa. Yaani sio kwamba kuchelewa kukuta game haijaanza, yaani nimechelewa kukuta watu uwanja umeshafanyaje? Umeshajaa. Kwa hiyo uwanja ulivyokuwa umejaa kulikuwa na watu wengi. So hawa watu wanaokatishwa tiketi na kati uwanja unakuwa umeshajaa, Inakuwa ni changamoto. Kuna watu wametoka Tabora huko, Mwanza, Igunga, wapi huko, mtu anakuja unakutana analalamika na nini. Kwa hiyo mimi nadhani muda ujao tuangalie tu namna kwamba unapokata tiketi inapokuja inapoandika sold out, basi iwe sold out ili kusudi pasiwe panatokea hizi namna gani za changamoto za uwanjani, watu kulalamika namna kuingia. Yote kwa yote kaka, tumeenjoy. Pila linalopigwa Yanga babu kubwa, pila linalopigwa Yanga babu kubwa, pila linalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa.